Wahitimu mafunzo maalum yanayolenga kuwabadilisha kutoka wahudumu wa kawaida hadi kuwa wajasiriamali. Mpango huo uliandaliwa na wadau wa sekta hiyo pamoja na wataalam wa biashara, ukilenga masuala ya usimamizi wa fedha, uwekezaji, akiba, huduma kwa wateja na fursa za uwekezaji. Kupitia mafunzo hayo, waendeshaji walipewa motisha kuandaa mipango ya biashara na hali kadhalika kutambua pikipiki zao kama nyenzo za maendeleo ya muda mrefu.
This program, we have been able to work fast with 70 riders across the whole program. We had curated a 6-week program where we take these riders through an intensive program of understanding how to run a business, understanding how to run their finances, and understanding how to brand themselves and become more customer relatable. We have worked with 70 riders. We have graduated 64 riders today here at the Ampersand Grounds, an auspicious occasion that we just celebrated.
Haya mafundisho sasa hivi haitakuwa sasa ni mtu wa bodaboda wa kawaida, bali mimi natoka hapa kama mhudumu aliyehitimu na kuweza kurudi kule nyuma mashinani na kuweza kuwafundisha wenzangu kwamba sio tu bodaboda katika akili, bali ni bodaboda katika matendo na kupitia katika mafundisho. Kupitia katika haya mafundisho, pia kupitia katika sako yetu ya City E-Mobility, tunaenda kuungana pamoja kuweza kuwashirikisha wengine kule mitaani na barabarani, kuweza kuwasaidia na yale mafundisho ambayo tumeweza kupokea, ili tuweze kufuta ile dhana mbaya ambayo imekuwepo kwamba bodaboda ni wahuni, bodaboda ni watu ambao hawajasoma na bodaboda ni watu ambao wanahusika katika mihadarati.
Na taasisi